Sasa tunawakumbusha tena namna ya kupanda mti. Huu hapa ni mti wetu ambao uko kwenye hiki kiliba, hiki kinaitwa kiliba. Kwenye kiliba maana yake ni mti upo, lakini kuna udongo wake. Sasa hatua za kwanza tumeshachimba mashimo. Haya mashimo yetu tayari yako tayari. Hatua ya pili tunauchukua huu mti hapa kutoka hapa kuupeleka pale kwenye shimo. Tukishapeleka hapo, hatua ya pili inayofuata ni kupanda. Sasa kupanda, hatupandi mche ukiwa kwenye hii kiliba chake. Maana yake tunapanda mti tukiwa tumeuondoa kwenye hiki kiliba cheusi. Kwa hiyo hatua ya kuondoa kiliba hiki kwenye huu mche, tuna viwemba hapa, tutasaidiana. Tutakata haka kakiliba hapa, tunakaondoa. Tukishakaondoa tunapeleka moja kwa moja kwenye shimo. Ukifikisha kwenye shimo, huu udongo ambao umeshikilia huu mti unarudishia kwanza ule udongo ambao ulichimba kidogo, alafu ndo unaweka huo mti wako pale kwenye hilo shimo. Ukishaweka unafukia. Ukifukia hakikisha usifukie mpaka huku juu, fukia hadi hapa ambako udongo wa kwenye kiliba uliishia, ndo utafukia pale, afu unaushindilia. Mmenielewa?
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Haya, kwa hiyo tutakuwa na hili zoezi, kila mmoja atachukua mti mmoja, atakwenda kwenye shimo. Akifika pale kama nilivyomwelekeza, na hakikisha hiki kiliba kinaondolewa. Ukiondoa hakikisha kiliba akimwagi udongo. Udongo huu ambao uko kwenye huu mti umeshikiliwa. Kwa hiyo hakikisha kiliba chako akivurugi hiki udongo ambao uko humu. Kwa hiyo utachana vizuri, afu ule udongo ndo utarudishia pale kwenye shimo na kufukia kwa pamoja. Umenielewa?
Ndio.